Shalom, shalom. Pastor Tito, rafiki yenu, nawapenda. Mungu awabariki sana popote mlipo mnapoendelea kutufuatilia. Kuna jambo moja leo nimekuja nizungumze na watu wa Mungu. Kila mahali mlipo ambapo mnaendelea kutufuatilia. Kuna jambo moja nimeliona kwenye mitandao ambalo jambo hili limekuwa ni changamoto kubwa sana. Sio mara ya kwanza, sio mara ya pili. Ni siku nyingi nimekuwa nikiliona. Sasa leo nimesikia amani ya kuzungumza. Neno la Mungu linaniambia kwenye kitabu kile kizuri cha Wafilipi ile sura ya 2 na ule mstari mzuri wa 3 hadi wa 5. Yale maneno yanazungumza vizuri, anazungumza kwamba tusiwe na neno juu ya mtu, lakini si hivyo tu, anasema tuone bora mtu mwingine kuliko nafsi zetu. Kitabu kizuri kingine cha Ufunuo, ukiangalia Ufunuo wa Yohana unakuja kuona mtu mmoja anaitwa Yohana alipewa mafunuo na Mungu, anaambiwa maneno mazuri kwamba kwa kanisa lililoko Pergamo andika, Thiatira andika, Sardi andika na sehemu tofauti tofauti andika. Manake ni nini? Kwamba kila mjumbe, kila kuhani, kila malaika aliyewekwa kwenye madhabahu fulani kuna ujumbe wake. Anaambiwa yale aliyoyaacha kuyafanya, au anatiwa moyo, au anaonywa ni namna gani asimame, kwa sababu saa inakuja. Ndio maana mwishoni anamalizia mwenye sikio na asikie neno hili ambalo Roho asema na kanisa. Sasa leo nimekuja kuzungumza jambo moja. Kuna makuhani wengi, wachungaji wengi ambao wengi wao wamekuwa wakiwasema watumishi wenzao vibaya. Neno linasema tumuone mwingine bora kuliko nafsi zetu sisi wenyewe. Wanakuwa wanawasema wenzao vibaya. Nakuta mtu anaanza kumjadili huyu anafanya hiki, anafanya hiki, anafanya hiki. Mpendwa, sikiliza. Yuko Roho wa Bwana ambaye huyo Roho wa Bwana anaowaongoza watu tofauti tofauti. Lakini si hivyo tu, haya mambo kama unavyoona kwako ni tofauti. Hata Yesu alishasema kwamba watatokea watu kama hawa. Ni nini saa hizi cha kuwa bize? Bize yangu mimi na wewe, tusiwaangalie wanaofanya tofauti. Bize yangu mimi na wewe, tuwe ni watu ambao wa kuwaokoa watu waje kwa Kristo. Tunawezaje kuwaokoa watu waje kwa Kristo? Tunaweza kuwaokoa watu kuja kwa Kristo kwa mikutano mingi, kwa shuhuda nyingi tofauti tofauti za kwenda kila eneo, kila mahali, nyumba kwa nyumba, kuwashuhudia watu. Hapo ndipo tunaweza tukawaleta watu kwa Kristo. Lakini tunapokuwa tunawatukana wachungaji, tunawasema vibaya, tunafanya vitu vibaya juu yao, sidhani kama hapo ni njia rahisi ya kuwaleta watu kwa Kristo. Mtu aliyezama kwenye dimbwi na kwenye madhabahu ya giza, kutoka pale si rahisi, isipokuwa neema ya Yesu Kristo imshukie iweze kumsaidia. Lakini neema ya Kristo inamshukiaje? Inamshukia endapo wewe unalihubiri jina la Kristo. Sio unahubiri watu, sio unamhubiri mchungaji fulani, sio unahubiri habari za Kristo. Wakisikia habari za Kristo, ukayaonya yale ambayo Kristo anakataza, wakati sasa uko kwenye mkutano au wakati upo kwenye kanisa lako, au wakati upo unaenda kwenye shuhuda za mtaa kwa mtaa, ukiyahubiri hayo, ukiyasema hayo ambayo Kristo anayakataa, itakuwa ni baraka sana kuliko kusimama na kupoteza muda na kuwasema makuhani na kuwasema wachungaji. Hiyo haipendezi. Biblia inazungumza kwa kanisa lililoko mahali fulani andika, kwa kanisa lililoko mahali fulani andika. Manake kila kanisa lina ujumbe wake. Neno la Mungu linasema kitabu kizuri cha Mathayo ile sura ya 7 mstari wa 1, usihukumu usije ukahukumiwa. Manake mhukumu ni Mungu peke yake. Wachungaji, acheni kuwahukumu watu, acheni kuwashambulia watu kwenye mitandao. Una shida na mtu, una shida na mchungaji, una shida na nabii, mtume, mwinjilisti, mwalimu yoyote yule, na kuomba umfuate mahali alipo kwa gharama yoyote, kwa sababu uko tayari kuokoa nafsi ya mtu mmoja imjue Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo Mungu akubariki sana. Ujumbe wangu ni nini? Tuache kuwasema vibaya makuhani. Endapo sasa unapoona anakosea, mfate mahali alipo, muonye mahali alipo. Hujawahi kumuonya mahali alipo, umekuwa ukimzungumza vibaya, unamsema vibaya. Muone mwenzako bora kuliko nafsi yako. Angalia usitende kinyume na vile ambavyo unaona kabisa utamkwaza mwenzako. Mfate mahali alipo, sema naye. Wala usimseme vibaya kwenye mitandao, wala usifanye vitu vibaya kwenye, hapana, maana wewe hujazungumzwa mabaya, wewe hujasemewa mabaya. God bless you wherever you are. Nawapenda. Karibu sana kwenye Mlima wa Amani. Nawapenda sana. Tuko Shalom, Dar es Salaam. Karibu sana na Mungu awabariki.